Okay, mi naitwa Gaucho, Ghetto President. Nataka kuongea mambo kidogo pia kando ya siasa na siasa kidogo. Kitu ya kwanza nataka kuongea kwa historia hii ilifanyika juzi, historia ya musician ya Tanzania na musician ya nini ya Kenya. Iko kitu wa Kenya tumeanza kufurahia hii mambo. Tulianza na historia ya Gen Z, tunasema leo hii media itufurahishi, tu unfollow. Leo Kiberenge si mtu mzuri, tumuunfollow. Speaker si ni tumuunfollow, ama tuende tunini biashara yake. Ni kitu mzuri, lakini ni kitu mzuri tukifanyia saa zingine sisi wa Kenya kwa Kenya, lakini ikianza kuvuka boda tutakuwa na shida ingine deadly. Nyinyi watu wengi wanaona ni kama hii kitu ni vita tu ya Willy Paul sijui na Diamond. Hawajui inaweza enda far ifike kwa wanabiashara ambao wanafanya pia biashara wapi? Tanzania. Kesi iende ikuje Uganda, iende Rwanda, iingie Congo. Kwa nini nasema hivi? Niliona watu wakisema sahihi eti wakicriticize Diamond ya kwamba lazima tusupport mtu wetu. Si mbaya kusupport mtu wenyu. Willy Paul ni Mjaluo vile mimi ni Mjaluo. Lakini pia lazima tuambieni ukweli. Music ya Kenya iliisha na kina Jua Kali. Wakina Jua Kali walikuwa hata kama walikuwa wanapiga genge, lakini ilikuwa na genge ambayo iko na message. Na hawakukuwa na duel kwa hizi mambo ya udaku na fitina. Mara nimelala na Diana, nilala naye kama ni mlevi. Hawakukuwa huko wakina Nonini, wakina nani, huyu jamaa anaitwa nani, Juliani, akina Big Pin, wakina Isa, Nameless, Red Sun. Hawakukuwa wana duel kwa hii mambo ya kiki na fitina na udaku. Walikuwa na focus na music. So mimi hata kwangu kwa nyumba yangu niko na flash sita. Hizi flash sita, tatu zimebeba wimbo za Jamaica, mbili zimebeba wimbo za Tanzania, zingine Kongo ya kina Chameleone. Kwa sababu gani? Sasa mimi nataka kusikia Willy Paul, nataka kusikiza nani huyu jamaa anaitwa Bahati, kwa sababu wanazunguka na Diana kwa jikoni. Siwezi. Siwezi. So kama Kenyans wanataka tu support music yao, lazima wapee supporters wao pia music nini mzuri ambayo iko na message. Ama ni uongo? So mimi shida yangu niko hapa. Wakati Willy Paul alienda pale kuleta shida, ufai kuletea Diamond shida, letea promoters, kwa sababu wao ndio wamelipa pesa Diamond afanye nini? Akuje. Kama Willy Paul ni mwanamuziki mkubwa vile watu wana complain ni mtu mzuri, ni mtu mkubwa. Sijaiona akiitwa hata Tanzania kwa kutangaza Colgate. Hajawahi itwa Rwanda. Mimi sijui muziki mzuri ambaye anavuma Rwanda, sijawahi jua, sijawahi jua wa Sudan. So hiyo puzi ambayo tunafanya hapa, my friend, tunaweza ona ya kwamba Diamond na nani wanabishana. Kesho wale wa Kenya ambao wanafanya biashara huko, kesho wanaanza kutitiwa vibaya wapi? Huko. Ni ukweli ama ni uongo? Hii shida ilianza huko South Africa. Ilifika wakati South Africans, vijana wa Kenya tumekuwa walezi, hatutaki kufanya kazi, hatutaki kutafuta ni hata kama government ni mbaya, hatutaki kutafuta kazi, hatutaki kufanya kitu. Si tumekaa tu ni lawama kila siku. Ilifika South Africans wakaona Nigerians, Zimbabweans wapi wanafanya biashara vizuri South Africa. Wamechukua mpaka wasichana wao wazuri. Walitafuta lawama. Tukienda election ya South Africa ile ya last, watu ngapi waliuliwa foreigners? Ilikuwa wangapi? Si wengi. Mpaka walikuwa wanaingia kwa biashara zao. Ikafika wakati Nigerians wakasema hao Boko Haram pia wakaanza kuua watu wapi? Wakaanza kuua South Africans wapi? Hapo Nigeria. Sasa zile tunafanya vitu, na naambia kina Willy Paul, msiweke kila kitu kwa kiki, kwa sababu music, hii mambo ya music, wakina Diamond si kama nyinyi hapa, tujui kama mnalipa tax. Diamond Tanzania, yeye anafanya hii music kama biashara, analipa tax wapi? Tanzania.
Na hao ni watu wako close sana na president wao huko huko wakina Mama Suluhu. Si kama hapa mnaimba, hamjui kama mko pinzani ama mko kwa government. Musicians wengi wa Tanzania wana support nini? Government. Hakuna wale wa support government mara mingi wapewi airtime. Wakina nani, wakina Willy wa Mtengo, wakina Losarisa hiyo wamepotea kwa sababu wana support Chadema. So mimi nasema ya kwamba naomba musicians wa Kenya, Willy Paul, toa ngoma na muache kiki. Toeni muziki na muache kiki, wacheni kublame. Saa hii au promoters wa Kenya wanaleta Burna Boy na 115 million. Sasa wanaleta Burna Boy hapa Kenya na 450. Unalaumu Burna Boy ama unalaumu promoters? Kwa nini unalaumu Burna Boy? Mimi nasema kama nyinyi wanaume wa ukweli, Kartel anakuja Kenya next year. Mulete hiyo jinga yenyu hiyo siku ya Kartel eti nani ameleta shida, kama hutabebwa juu juu mpaka nje. Hiyo jinga wacheni. Hii mambo ya tuendeni, tunaenda tu, tunaenda tu. Mambo.